Stori ya Tanasha Donna, Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz mara tu baada ya Tanasha Donna kutua Bongo bado inazidi kutrend. Wewe kama ni mfuatiliaji mzuri wa Instagram, YouTube na mitandao mingi ya kijamii utapata kufahamu ile ambalo nalizungumza, kwa sababu baada ya Tanasha Donna kuja Bongo mengi tumepata kuyaona na mengi yanazidi kuzungumzwa na kuweka maswali mengi sana katika vichwa vya watu kwamba inakuwaje? Je, wamerudiana, watarudiana ama ni vipi? Na je, Tanasha Donna ni kweli kabisa amesema sababu, ni kweli ile sababu aliyoisema kwamba amekuja Bongo kwa ajili ya kufanya mziki na Nandy, lakini pamoja na kumleta mtoto kwa baba yake, ni hilo tu ama kuna mengine ambayo tunafichwa nyuma ya pazia kutokana na haya mambo yote ambayo yanaonekana? Kila mmoja amekuwa na reaction yake, na tumeona hata dada wa taifa Mange Kimambi naye amezungumza kwa habari zake na kumnanga sana Zari kwamba yeye move on, asidili kabisa na Diamond Platnumz, asijibebishe. Hebu tuachie nafasi Tanasha Donna pamoja na Diamond kwa sababu kwanza wanaendana. Lakini pia nimetoka kusogezea story kuhusiana na mama wa Diamond Platnumz, naye unaona kabisa anapika na kupakua na Tanasha, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, je, itakuwaje sasa Tanasha Donna akikutana na Mama Dangote? Na unajua Tanasha Donna hakuondoka vizuri. Kwa miongoni mwa issue ambazo zinaendelea kuzungumzwa ndizo ambazo zinaendelea pia kuleta maswali kwa watu. Sasa watu wamekuwa wakisubiri kwamba Zarina Hassan atafanya kitu gani baada ya haya yote, na mpaka sasa tumeona Zarina Hassan amenyamaza kimya, ila kupitia mjini Snapchat, kwenye Snapchat yake nimeona wameposti, wamezungumzia hiyo issue, basi nami nimeona nikuletea ili uweze kujua kwamba huenda naye ameshaanza kujibu mashambulizi ama ameshaanza kutulingishia kwamba naye ana mpenzi wake ama yuko kwenye mahusiano na mtu fulani. Kwa hiyo wale ambao wanakaa wanasubiri kwamba atazungumza au ataumizwa zaidi na hii issue ya Tanasha Donna kupetiwa petiwa sana na Diamond, tofauti na yeye alivyofanyiwa kipindi amekuja Bongo, yeye anathibitisha, anajaribu kuthibitishia kwamba yeye haimuumizi. Sasa amethibitishaje? Embu kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Mary nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Lakini pia ishu kubwa ambayo natamani uifahamu, Diamond Platnumz amemshukuru Tanasha Donna, baby mama wake, kwa kuwa pamoja na yeye ama kwa kukubali kuwa pamoja na yeye kwenye pre-party ambayo ilifanyika pale Element. Na tumeona story nyingi sana ni kuhusiana na usiku ule wa Jumamosi kuamkia Jumapili kwenye ile pre-party ya Wasafi Tumewasha Tour. Diamond Platnumz amempongeza ama amemshukuru baby mama wake kwa kampani kubwa, lakini pia hata Tanasha Donna akajibu pale na makombakomba kibao. Nikaona replies nyingi sana, karibia 362 watu wamereply kwenye comment ya Tanasha Donna. Ni kwa jinsi gani, sitaki kusoma kwa sababu najua wengi watakuwa wamezungumza yale yao. Replies 368 nyingi sana kwa kweli. Anyway, Diamond Platnumz ameposti ile video ambayo usiku ule alikuwa anaonekana pale na Tanasha Donna kuanzia wanatoka nyumbani, na hii ni kiashiria tosha kwamba huenda walilala pamoja ama ni watu ambao wapo wote pamoja, wanaamka pamoja, wanafanya kila kitu pamoja, na ndio maana hata usiku ule walitokea pale pamoja, unaona. Kwa Diamond akaandika, "Road to Tumewasha and Tigo pre-party was lit. Always vibe to have NJ's mom in the country. Can't wait to see my people January 30, 2021 at Uhuru Stadium." Akatagi pale Tigo Tanzania, akatagi pia na Pepsi. Yaani anasema kuelekea ama issue ilivyokuwa katika Tumewasha pre-party was lit, yani ilikuwa ni bomba sana. Always vibe, yani anasema yeye kila mara anakuwa na vibe kuwa na NJ's mom, yani NJ's ni Naseeb Junior, mama yake Naseeb Junior in the country, ndani ya nchi ya Tanzania. Yani kwamba kwake ilikuwa ni vibe tosha sana, na hii vibe ina maana kuwa huwa anafurahishwa sana na uwepo wake. Na kuna watu ambao wanafikiri huenda labda Diamond Platnumz alipanga ama waliwasiliana na Tanasha Donna kwamba wewe njoo, mimi nataka uwepo kwenye ile party ya pre-party pale, ila hatuwezi kujua. Wengine wanasema labda Tanasha Donna hakujua, sema tu ndo hivyo, kipindi anakuja akakutana naye, kwa sababu nimemsikia Tanasha, I mean, Diamond kwenye ile party pale Tanasha Donna alivyopanda akasema yeye alikuja bahati nzuri akakutana na hii party, unaona. Lakini pia si kama Diamond alitamani pale Tanasha Donna apande, ila tulipata kusikia kwanza sauti ya Sallam SK akimkaribisha Tanasha kwamba Tanasha yuko hapa, Sasa hebu naomba apande, na wakaperform ule wimbo wa Gere na watu wengi sana walifurahishwa. Kusema kweli, sherehe nzima ilifurahishwa na Tanasha Donna. Sidhani kama asingekuwepo Tanasha ingeweza kutrend kiasi hiki, japo huenda kuna kitu ambacho kingetokea. Kwa hiyo huenda hii walitengeneza ili hiyo pre-party iweze kufana, ama huenda hakuna aliyetengeneza ila automatically tu imetokea kwa kipindi hiko ambacho Tanasha Donna amekuja Bongo. Kwa hii ni katika harakati ya kumshukuru, lakini pia ya kuwa proud na uwepo wa Mama NJs pale Tanzania, lakini pia hata pale uwanjani, na akasema can't wait to see my people. Kwa hiyo hatuwezi kujua labda hata hiyo tarehe 30 endapo Tanasha Donna bado akiendelea kuwepo, tunaweza kuona naye anaweza kahudhuria kwenye hiyo party ama anaweza kahudhuria kwenye hiyo event kubwa sana pale Uhuru Stadium, uwanja wa Taifa, kwenye viwanja vya Taifa pale. Unaona, kwa hiyo huenda atakuwepo, kwa sababu unapomzungumzia Tanasha Donna sio kwamba baby mama tu wa Diamond, bali ni mwanamuziki pia. Ni mwanamuziki ambaye anapeperusha vema sana bendera ya Kenya na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri. Hivyo basi inaweza kwake Diamond ikawa proud kuwa na mgeni kutoka nchi nyingine kwenye performance pale uwanja ule wa Uhuru. Unaona, hasimami sasa kama baby mama wake, anasimama kama star mkubwa sana kutoka Kenya, nayo itatengeneza kitu fulani hivi kizuri. Sasa Tanasha Donna tukaona pia amecomment, akamshukuru pia Diamond, akamwambia thank you for having me, had a blessed. Yani ni kwamba anamshukuru kwa kuwa na yeye pia. Unaona, akaika na kimoji pale cha kushukuru, kimoji cha mtoto, kimoji kama cha makopa, na ile ni kama ni nyota fulani hivi inayong'aa. Kwa unaona kabisa kwamba ni hata yeye pia amefurahi, na tumeona kila mmoja alikuwa amejiachia, kwamba kila mmoja alitamani basi siku ifike, ama kila mmoja alitamani siku jirudie, kukumbushana vile vitu ambavyo walivimiss, kwa sababu hizi moment walikuwa nazo kibao tu mara kwa mara. Anyway, ngoja niende kwa upande wa Zarina Hassan kupitia Snapchat. Tunafahamishwa kwamba ameposti video fulani hivi, video fupi fupi Snapchat yake akiwa kwenye gari, alafu sauti ilikuwa ikisikika kama akizungumza na King Bae wake, akizungumza na mwanaume ambaye kwa watu wengine wamepelekea mafikirio kwamba huenda Zari ameshaanza zile drama zake, kwa sababu issue za King Bae tumeanza kuzisikia kitambo kipindi kile, mpaka ikaja ikawa kumbe sio issue ya kweli, ni kitu tu ambacho Zarina Hassan alikitengeneza. Kwa hiyo huenda hata hapa pia anajaribu kutujibu kwa njia nyingine, ili kwamba sisi tujue kwamba haumizwi, japo kibinadamu ama automatically mtu hata kama hauna mapenzi na baby baba wako ama na Diamond Platnumz, ama hauna mapenzi na mzazi mwenzako, ila ikitokea siku umesikia kwamba yuko na mwanamke mwingine, ama pale mwanamke mwingine ana enjoy zaidi kuliko wewe, ama baby mamake mwingine ana enjoy zaidi kuliko wewe, ile hali fulani ya wivu na kuumia automatically lazima ije kwa wanawake wengi, kwa wasichana huwa ana experience vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakimchokoza Zarina Hassan kwenye posti zake nyingi na kumwambia bana wewe, I mean Tanasha Donna amekuja, hebu cheki vile lile vibe lote la pale element na mambo mengine kama hayo. Anakuwa anamchokoza kumsikia Tanasha Donna, I mean kumsikia Zari atajibu nini. Na nilikusogezea story kukuonyesha kwamba kuna siku aliposti kitu kama kuna mtu alimjia juu na kumwambia Tanasha Donna amekuja, unajisikiaje? Zari akajibu akasema, jamani, okay, nashukuru kwa umbea, nitajinyonga. Unaona, akamwambia mbu jaribu kufuatilia, hebu try to mind your business. Unaona, yani kwamba akazungumza kwa habari nyingine akasema kwamba hata yeye pia ana watoto wengine, yani kwamba sio mtoto wake tu, sio, yani hao watoto ambao nimezaa naye sio watoto wake tu hao, ana watoto wengine. Kwa hiyo Zarina Hassan anatambua kabisa kwamba yule naye ni baba, ana watoto wengine. Kwa hiyo acha muda ukifika basi ale bata na watoto wake wengine na wazazi wenzie pia. Unaona, kwa kwake alimaanisha kwamba hakuna shida yoyote. Lakini kwa upande mwingine huku tumeona akizungumza na huyo mwanaume kwamba sauti inasikika ya kiume, yani kwamba yuko quiet nini, alikuwa kwenye gari afu alionekana kila mmoja kuwa kimya, kwa akawa anaulizana. Zarina Hassan akasikika kama anamuita bae, I'm not quiet, si nini. Kwa hiyo ile neno bye ama baby ama bae imeonekana kama ni kiashiria fulani, kwa sababu mtu automatically hauwezi ukamuita baby mtoto mtu wa kiume, yani kama wewe wa kike alafu ukamuita wa kiume baby, afu ikawa ni ushikaji wa kawaida tu. Japo uzunguni hayo mambo yapo, na hata huku kwetu tumeona watu wengi sana wanatumia baby ni kama kineno la kawaida tu.
Kiunganisha kawaida tu kwamba unaweza kumuita mtu yoyote baby, lakini when it comes to the male and the female kuitana baby, kuna kitu ambacho hapo automatically mtu utajifikiria vitu vingi sana kwamba imekuwaje kumuita baby mwanamume, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimezua gumzo kwamba anaturingishia kwamba naye yuko na bae ama ni rafiki yake wa karibu wamezoeana kuitana hivyo, kwa sababu maisha yetu ya wenzetu ya wazunguni si kama ya Uswahilini. Sisi Waswahili ndio tunaweza tukamaanisha kitu kama hiko, lakini huenda wao wameitana hivyo kwa ushikaji, wameshazoeana kuitana hivyo, lakini hatuwezi kujua, labda ni boyfriend wake Zari, japo Zari alishawahi kutuambia kwamba yeye hataki kuolewa, japokuwa anaweza kawa na mpenzi sawa, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu unaweza ukawa na mpenzi lakini sio wa kumuoa, hataki kabisa kuolewa. Kwa hiyo huenda ameshapata ama yuko na mwanaume, sema ndo vile yani. Lakini wengine wanasema labda tu ameamua kuturusha roho, ana lolote lile, lakini hii issue ni kutoka Snapchat yake. Hata kama una Snapchat, nenda pale kwenye Snapchat ya Zari utapata kujua ama kuona hii video ambayo imepostiwa hapo. Anyway, utadrop comment yako kuniambia ni kwa nini Zari amefanya hivyo. Kutujibu sisi ambao tunafikiri kwamba inamuumiza, hapo anatuthibitishia kwamba hajaumia, anaturingishia kwamba naye ana mpenzi wake, kwa hiyo ameumizi ama ni vipi? Na je, vipi ujumbe wa Diamond Platnumz katika harakati za kumshukuru Tanasha na Tanasha kumjibu pale kwa makopa kopa? Utadrop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina ziada, nikutakia wakati mwema.